Yaani mimi mganga, shida yangu ni kwamba nataka dawa ya kuweka dukani kwangu, wateja wawe wanajaa dukani kwangu tu. Yaani mteja akiona duka lingine asiache pale, aje dukani kwangu. Hiyo ndo dawa nayoitaka mimi.
Aha. Sasa niambie duka lako liko wapi na unafanya biashara gani ili nijue nakutengenezea dawa gani?
Duka sina, yani duka bado sina, sina duka.
Wewe, hebu kuwa serious.
Wallahi tena, yani duka sina, sina duka kweli.
Wewe nishajua una mpango wa kufungua duka ndio maana unataka dawa.
Yaani hata mpango wa kufungua duka sina, yani kiufupi sina hata mtaji, yani mimi bado nipo naishi nyumbani, yani sina duka wala nini.
Kuwa serious sasa ndugu yangu, unachezea mizimu.
Okay, anyway, basi ngoja tunanili. Kiukweli kabisa ile mimi sina duka wala sina mpango wa kufungua duka. Ila nilikuwa nataka tu dawa, nikajua labda unaweza kunisaidia. Basi haina shida. Hii hapa ni kiboko ya kibamia, inakuza na kunenepesha maumbile. Na hii hapa ni furaha ya ndoa, inatibu kwa wale walioathirika na kujichua, inaimarisha misuli ya mishipa ya uume, pia inaongeza nguvu ya kudumu kwenye tendo kwa muda mrefu. Mimi nataka hizi dawa niwe naziuza kila siku, yani kila siku niwe naziuza mimi. Kwa hiyo nisaidie dawa, watu wasinunue hizi dawa za asili sehemu nyingine yoyote za haya matatizo niliyokuambia. Wao wananunua kwangu tu, yani kila siku niwe nauza, isipite siku sijauza.
Umesema huna duka na huna mpango.
Duka achana nalo, sina mpango wote wa kufungua duka wala sina duka.
Nishajua wewe ndio unazalisha hizo na kuzisambaza, si ndio?
Wanaohusika na hizi dawa kuzizalisha na kuziuza ni Uwazi Natural Herbals. Hao wanapatikana Kinondoni Manyanya. Mimi mwenyewe nimezitoa kwa mshikaji wangu, alikuwa amezinunua kwa sababu alisema zinafanya kazi kweli na ni za uhakika. Kwa hiyo nimezitoa kwa mshikaji wangu ndo nikasema labda uzifanyie fanyie dawa.
Sasa unataka dawa, huna duka, huna mpango na dawa unazotaka kuuza zenyewe ni hizo mbili. Sasa zitaisha?
Yaani si ndo nifanyie dawa niwe naziuza kila siku.
Sasa zitaisha, zipo mbili.
Okay, sawa, nimeshakuelewa. Basi tufanye kitu kimoja. Kama hii imeshindikana, nifanyie dawa, nitengenezee biashara we mwenyewe afu nipe na dawa ya kuweka kwenye hiyo biashara afu na kimtaji kidogo hivi.
Wewe nitakugeuza chula sasa hivi, toka.
Sasa unamfukuza mteja jamani sasa.
Hem, toka sije kugeuza chula sasa hivi. Toka.
Kwa hiyo nitengenezee hii unanitengenezea. Sawa sawa basi. Basi.
Toka. Mjinga shanibia simu hapa hapa.